Na utukufu uweza wako
Yes.
wa ajabu, mamlaka yako Yesu,
Ndio. Zinazomwadhimisha Bwana siku ya leo, zinazomwadhimisha Bwana siku ya leo. Yes, tukisema unastahili wewe, mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu. Yes. Ndio, hebu shukuru toka ndani ya mioyo. Yes.
Bwana uketie enzini,
Asante.
uketie enzini.
Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Shukuru Mungu kwa kukuweza kukufikisha mahali hapa. Toka ndani ya mioyo yetu. Tafakari kwa kina. Yes. Ni nani anayestahili? Ni nani anayestahili kupokea sifa za mioyo yetu siku ya leo? Ni nani anayestahili kupokea maombi na shukrani? Yes. Yes. Ndiye anastahili peke yake. Anastahili kuinuliwa mahali hapa. Yesu. Yesu. Asante. Mwadhimishe Bwana. Anastahili kutamalaki mahali hapa.
Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
Ndiyo Bwana.
Nimefanyika kuwa mwana,
Si kwa uwezo wa kwangu,
nimehesabiwa haki.
si kwamba nina matendo mazuri.
Kuwa mwana,
Alinitoa katika giza, alinitoa katika maovu.
nimehesabiwa haki.
Siku ya leo ameniketiza mahali hapa. Yesu.
Kuwa mwana, na nimehesabiwa haki.
Nilikuwa sifahamu kweli, nilikuwa katika giza, nilikuwa naitafuta njia.
Nimefanyika kuwa mwanawe, na nimehesabiwa haki.
Yesu. Ndiyo Bwana, ni wewe peke yako Mungu, si kwamba tulikuwa na nguvu. Yesu. Mwadhimishe Bwana, mwambie upendo wako Bwana, mwambie ni neema yako Yesu, maana wewe ndio ulinipenda kwanza. Yesu. Mwambie ninakuabudu wewe, ninakuadhimisha kwa sababu neema yako imeingia ndani yangu. Yesu. Maana umenitoa katika giza, maana umenivusha katika mambo mengi, katika changamoto nyingi. Yesu. Niliposema nimefika mwisho, nilipokuwa sioni njia tena, nilipokuwa sioni mwanga tena, Yesu alinionyesha mwanga tena.
Mambo mengi sana katika maisha yako, lakini pamoja na hayo yote unaweza ukakiri ukiri huu ukisema, sina mwingine katika maisha yangu isipokuwa ni wewe. Ni mwanaume mmoja anaweza kukuthibitishia safari yako. Ni mwanaume mmoja anaweza kukupa uhakika wa maisha yako.
Ni mwanaume mmoja anaweza kupa matumaini ya maisha yako. Ni mwanaume mmoja anaweza kukuongezea kasi ya kuendelea mbele. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh Yesu, oh Yesu. Oh Yesu. Oh, sina mwingine. Oh, sina mwingine. Sina mwingine. Sina mwingine. Sina mwingine. Oh, yeah. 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 Oh yes. Asante Yesu.
Ndiyo Bwana Yesu, tunakuamini wewe Yesu, tunakuamini wewe peke yako, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uweza peke yako Yesu. Yesu, Yesu, unastahili Yawe, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili Mungu wa miungu yote. Yesu, tuko mbele zako siku ya leo, tunakuita wewe, siku ya leo tunakuomba wewe, Yesu. Yesu, tuguse Bwana, gusa akili zetu, gusa mioyo yetu siku ya leo Bwana. Yesu, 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 Baba, Yesu, Roho, Roho wa kweli.
Unaweza kunyenyekea katika uwepo wa Mungu ukiuruhusu moyo wako kutembea katika madhabahu ya Mungu iliyo hai. Unaweza ukawa umekaa katika kiti chako hivyo hivyo, lakini upo katika ulimwengu wa roho. Mungu wetu tunayemwabudu hajawahi kuwa katika maisha ya kimwili. Mungu wetu tunayemwabudu huyu ni Mungu ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho. Unapotaka kumwona huyu Mungu ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho, unapaswa kuwa katika ulimwengu wa kiroho vile vile. Neno lako linasema ya kwamba Mungu wetu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada yako ya katika ulimwengu wa kiroho itakufanya uwe na mabadiliko hata kama kuna mazingira magumu unapitia. Hakuna mwanadamu ameweza kuugusa moyo wa Mungu akabaki kama jinsi alivyokuja.